Polisi huko Mpeketoni katika kaunti ya Kilifi wamemkamata mwanamume mmoja anayeshukiwa kuwalawiti watoto eneo hilo huku akijigamba kwenye mitandao ya kijamii. Wesley Tsuma ana kina cha habari hii na nyingine kwenye mseto wa taarifa.
Tuanze na habari za tanzia ambapo watu 6 wamefariki huku wengine 8 wakijeruhiwa vibaya kwenye ajali ya barabarani katika eneo la Shauri Moyo, kaunti ya Kilifi. Ajali hiyo ilihusisha matatu ya abiria na lori.
Tutaweza kutafuta mwenye hiyo lori na aweze kushtakiwa na kukosa kuweka hiyo life savers ili ya kutahatarisha other motorists.
Na katika kaunti jirani ya Lamu, mshukiwa ulawiti William Hanga Mwazombo alikamatwa huko Mpeketoni baada ya kudaiwa kuweka picha za waathiriwa mitandaoni. Hali hii ikiibua hasira miongoni mwa Wakenya. Miongoni mwa waathiriwa ni mtoto wa kati ya miaka 4 na 6. Na hapa Nairobi, mahakama imemwachilia kwa dhamana ya shilingi milioni 3 mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya pamoja na washukiwa wenza kwenye kesi ya ubadhirifu wa pesa za CDF. Washukiwa hao wameamriwa kutoingia ofisini hadi pale kesi itakapokamilishwa.
Come back when you proceed.
Tukisalia mahakamani, mfanyabiashara Praful Kumar anayetuhumiwa kudhubutu kumhonga gavana wa Nairobi Mike Sonko atasubiri hadi hapo kesho kujua iwapo ataachiliwa kwa dhamana au la. Hatimaye katika kaunti ya Narok, maafisa wawili wa polisi wanaosemekana kuhusika katika misururu ya uhalifu wametiwa mbaroni. Maafisa hao Peter Mutuku Kiio pamoja na Philemon Cheruiyot walipatikana na bidhaa za wizi. Polisi wanaendeleza uchunguzi dhidi yao. Wesley Tsuma, Runinga ya Citizen.